Asante sana. Mimi nimekuja kuleta rambirambi zangu kwa hii familia, kwa sababu hii familia ya CJ mimi niko na uhusiano wa kipekee nao. Kuna mmoja wao ambaye alikuwa classmate yangu, na tangu vile haya mambo yalitendeka tukaongea, na nikasema lazima nije nitoe rambirambi zangu. Kwa hivyo natoa rambirambi zangu, rambirambi za familia yangu na rambirambi za wana Trans Nzoia ambao hawajapata nafasi ya kufika hapa. Lile ningependa kusema kwa yule ambaye amelala, CJ alikuwa shujaa, shujaa wa Waluhya. Mimi nimekutana naye mara mbili tu kwa maisha yangu. Mara ya kwanza kama sijaanza siasa, na akanipa mawaidha. Mara ya pili nikiwa waziri wa afya, wakati nilikuwa nasumbuliwa na madaktari, Mheshimiwa CJ alinipigia simu na akaniambia, wewe ni inaendelea, huwezi kuyaelewa, lakini hii siasa, kwa sababu wewe kama mtoto wa Kiluhya, mtoto msichana, umetuinua kama Waluhya, umetuweka juu kama watu wa kufanya kazi. Kwa hivyo hii ni upepo tu, lakini ni mambo ya siasa, itapita. Lakini wewe ujipange. Yeye alikuwa mkubwa, akaniambia hii kiti au kwa wewe jipange. Na kuanzia hapo mimi nikaanza kujipanga, na ni kama alikuwa amesoma ya mbele. Hiyo kiti sikukuwa nayo muda mrefu. Watu walikuja kidogo kidogo Kiswahili, wanaimba wimbo, wanaanguka na vitu. Nikafikiria ni sufuria watu wanaanguka nazo, kumbe hata kiti yangu mimi kama waziri nikaanguka nayo. Lakini Mungu ni nani? CJ alikuwa amepange, kwa hivyo nimejipanga. Sasa mimi ni balozi, lakini hapa Trans nitakuja tupangane tena. Vile naona watu wameketi hapa, huyu Mheshimiwa Kipruto Arap Kirwa, mkutano wangu wa siasa wa kwanza tulifanya kwa boma yake. Mheshimiwa Fred Gumo ni kiongozi wetu wa siasa. Mheshimiwa Noah Wekesa ni kiongozi wetu wa siasa. Mheshimiwa Eugene Wamalwa ni kiongozi wetu wa siasa. Kwa hivyo we must create an environment where sisi wote, jamii zote za Trans Nzoia, tunafanya kazi kwa pamoja. Mimi napenda kuomba Mwenyezi Mungu akaweze kujaza roho ya mwenda zake CJ mahali pema. Lakini vijana, si mmejua fomu ni gani? Asanteni sana.
Haya, nimesikia vile msisimiko ya mambo yako, na itakuwa vyema tusikize wale wanenaji karibu wawili watatu, alafu tutamatishe. Kijana, ungetupa nafasi utusikize pia, kwa maana ni muhimu kusikizana. Hii ni matanga ya Mheshimiwa Cyrus Jirongo, na mtu akisema yake mbili tumsikize, tumpe heshima Jirongo ili isionekane kwamba palikuwa na tafaruku kati yetu sisi wenyewe tukisindikiza mwenzetu. Yule ambaye nitampa nafasi ni mbunge wa Saboti ambaye pia ni kijana ametusaidia kuzungumza mambo mengi kuhusu nchi yetu. Huyu ndio Caleb Amisi, asalamie waombolezaji.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
FOMO? We say no more FOMO. Not when you have happy hour. Scroll, stream, post, and play endlessly. It's your time for unlimited fun because when you have the happy hour bundle, you can do kila kitu. This is huge. At only 19 bob for 1 hour or 45 bob for 3 hours. All you have to do is download and use my Airtel app or simply dial *544#. Always be in the know. Buy the happy hour bundle today. Na bado tuna grow. Airtel.
It is no doubt kwamba Cyrus Jirongo was an icon of politics in Western.